Kwa majina naitwa Mwangi Mura wa Nyambugi. Mimi ni mwanachama wa Nakuru Human Rights Defenders Network. Lengo letu haswa kubwa ni kuhakikisha kwamba haki za kibinadamu zinaweza kutumika na pia serikali yale mambo ambayo yanatekeleza lazima izingatie haki za kibinadamu. Inasikitisha sana kuona kijana kama Hussein ambaye tunajua serikali saizi haina pesa, inahitaji kodi, lakini lile jambo ambalo linamfanyikia Hussein kumleta hapa hospitali, hajisaidii, hasaidii nchi, hasaidii yoyote. Kwa hivyo lile jambo ambalo tungependa kusema hapa ni kulaani hili swala ambalo matumizi ya nguvu zaidi katika kuwajeruhi vijana wetu. Tunasema hivi, sio hatia kuwa kijana katika taifa hili la Kenya. Kijana wa Kenya tumeona ya kwamba kila wakati ukifungulia ma TV na maredio ya kwamba kuna vijana ambao wameabductiwa, na sababu kubwa ya vijana wetu kutekwa nyara ni kwa sababu wamekuwa wakidai haki, kuitisha uongozi bora, kudai viongozi waweze kuwajibika, lakini kufanya hivyo ni swala ambalo limekubaliwa katika katiba yetu. Tunapata ya kwamba wanaweza kufanyiwa mambo kama haya. Katiba yetu imepatiana haki ya kulalamika. Katiba yetu imepeana haki ya kufanya maandamano. Katika kimaumbile binadamu ana haki ya kukasirika. Wananchi wa pale chini wamekasirika kwa sababu ya mtu wao kuchukuliwa pale, na kwa sababu wamekasirika ni jukumu la serikali kuona ya kwamba inaweza kuendea wale vijana, sio kwa fujo na kuwamwaga damu pale. Lile jambo ambalo tungependa kama wana Human Rights Defenders tungependa kusema hivi, jina la Kenya linaendelea kuharibika kila wakati kwa sababu serikali imekuwa mstari wa mbele katika kuvunja haki za Wakenya na haswa vijana. Sio hatia, sio dhambi kuwa kijana katika hii Kenya. Nchi yetu hata jina sasa limeweza kubadilikana, sio Kenya ile ambayo tulikuwa tunajua. Kenya kwa wakati inajulikana kama ABDUCTISTAN kwa sababu kazi yake tu ni kuabduct watu, kuabduct watu. Tafadhali serikali tunaiomba, wacheni jina la Kenya libakie vile. Na kwa ndugu yetu Hussein ambaye ako hapa, tungependa ile bill, ile gharama ambayo anapitia hapa, hilo ni jukumu la serikali. Kwa wakati huu familia yake imewachiliwa pale, ndio inakuja hapa kumhudumia hapa. Tunaomba hivi na tunadai hivi, hizo pesa ama ile gharama anaenda pale, lazima serikali iweze kuhudumia. Kitu cha pili, vile ambavyo maafisa wa KWS wanafanya kazi, hatutaendelea hivyo. Maafisa wa KWS walitumwa pale kuwalinda wanyama, lakini wenyewe wamegeuka wanyama. Wananchi wa hapa Nakuru, kuna mara mbili tumesikia mpaka watoto wa simba wamekuja kule Kimathi na pale Flamingo, na wananchi wenyewe wanachukua jukumu na kufahamisha watu wa KWS, kuna wanyama wenu ambao wamekuja kwa upande huu, kujeni mwachukue. Kwa nini? Kwa nini maafisa wa KWS hata kama mwananchi amevunja sheria pale, kwa nini hawawezi kutumia haki za binadamu ila ni kuwapiga watu risasi? Na pia vile vile kama jana baada ya kesi ya Brian pale mahakamani tulisikia kwamba kuna wazazi wanadai watoto wao walipotelea pale na mpaka kwa wakati huu hawajaonekana. We are asking for reforms in the way KWS operates. Tunasema hivi, there should be an oversight body over what it does. Kama ni polisi wa kawaida, tuna Independent Police Oversight Authority. Kuna Internal Affairs Unit. Kwa nini maafisa wa KWS waachiliwe pale wakuwe wanafanya kazi kama wanyama? Kitu cha pili, ukimsikiza Hussein hapa wanasema ya kwamba vijana ambao wamekuwa wakijishughulisha na uhalifu wamewachana kabisa na yale maswala na wanatafuta njia mbadala ya kuweza kujitafutia riziki yao kila siku. Kwa nini haswa lile swala ambalo tulikuwa tunasema kazi mtaani, kwa nini serikali yako Bwana Ruto haiwezi rejeshea hawa vijana kazi mtaani kwanza wafanye pale, tukijaribu kuwaundia kazi ambazo zinafaa? Kitu cha pili, tunajua kwamba Lake Nakuru National Park inaingiza pesa nyingi kila mwisho wa mwaka. Kwa nini asilimia hata 10 ama 15 isikuwe ikikatwa na zile jamii ambazo zinazingira katika ile Lake Nakuru waweze kugawia wa vijana ama waonyeshwe ni miradi gani ambao hawezi wakafanya? Kwa nini hawa vijana hawezi wakawatayarishwa na tuna maafisa wa agriculture wakuje waonyeshe wa vijana wetu vile ambavyo wanaweza enda waweke mpaka beehives, mizinga ya nyuki, na wao wakivuna asali katika ile KWS. Kile kitu ambacho tunasema ni kwamba tunalaani serikali kuendelea Kuwahujumu vijana. Kuwa kijana Mkenya sio dhambi. Kuwa kijana Mkenya haujakosea mtu yeyote. Vijana wa Kenya wanahitaji maisha mazuri, wanahitaji heshima na hadhi ya kibinadamu, na ndivyo sasa wanaitaka serikali iweze kuwajumuisha katika masuala ya kiuchumi. Nikimalizia nasema hivi, tafadhali vijana wa Flamingo, tafadhali vijana wa Kimathi, tafadhali vijana wa Nakuru, hatutaki kusikia watu wengine wameuliwa kiholela kama vile tumekuwa tukishuhudia pale. Tumewaomba tafadhali tuipatie mahakama nafasi, na tarehe 6 mwezi wa pili tunaenda pale, na mahakama ilikuwa imesema inataka Brian aweze kuletwa pale akiwa katika hali yoyote. Kwa hivyo ningewaomba tuweze kuwa na imani na mahakama zetu na tusijiingize kwa maneno ya fujo, na pia vile vile tuone ya kwamba hakuna majeruhi zaidi yanavyoendelea. Na tunaomba hivi, wale askari wote ambao wanajihusisha na vitendo vya kutumia extra force, ambao wanajiingiza kwa maneno ya extrajudicial killings, your days are numbered. Your days are numbered. Katiba ya Kenya imesema hakuna mtu ambaye ako na haki ya kuchukua uhai wa mwingine. Na kwa viongozi wa kisiasa wakiongozwa na Rais Ruto, tafadhali ukiwa kwenye kelele, wacha kelele, hudumia wananchi. Na tumesema abductions, forceful disappearance na uumizaji wa vijana ukomeshwe mara moja.
Kwa majina naitwa Radhia Hassan, dadake Hussein. Tulipata hii shida na yote tunashukuru. Tumekuwa tukitibiwa, so hatujajua bili yetu bado vizuri, lakini bado tunaendelea kutibiwa. So kama kuna usaidizi yoyote tunaweza pata, pia tunaweza shukuru. Alipoteza damu mingi sana, anahitaji kukula vitu za kumrudishia damu yake. Kwa saizi hawezi kufanya kazi. Itabidi akae miezi mingi sana nyumbani ndio mguu ipone. So any help tutashukuru.